اللهم اجعل صيامي صيام الصادقين، وقيامي فيه قيام القانتين، ونبهني فيه عن نومة الغافلين، واعف عني يا عافيا عن المجرمين. اللهم قربني فيه إلى مرضاتك، وجنبني فيه من سخطك ونقماتك، ووفق.
Kwa hiyo wale ambao wanahusika na haya masala, basi hawa wanatakiwa wabaki kwa sababu ya kumpokea mgeni wetu azungumze kile ambacho alichokuja nacho insha Allah. Kwa hiyo wote tusubiri, tuwe watulivu, tusikilize huyu mgeni amekuja na masala gani. Lakini kama tulivyotanguliza kwamba amekuja na masala ya msaada, kuwasaidia mayatima, kuwasaidia wajane na pia ni wazee. Kwa hiyo inshallah tunamkaribisha mgeni wetu aje kuzungumza na aendelee na masala yote haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, alhamdulillah. Ndugu zangu, tunamshukuru Allah. Kwa kweli ni faraja kubwa sana kujumuika nanyi katika swala hii ya al-asr. Kama tulivyotangaza kwenye peji zetu kwamba tunashughulika na masuala ya kuwasaidia iftari mayatima, hasa wajane na wale ambao hali yao ni duni. Tunaposema mayatima, nadhani ni wale ambao wameshafiliwa wazazi wao, walezi wao na kadhalika, na wajane wanafahamika ni wale ambao wameshafiliwa waume zao. Na tunaposema wasiojiweza, tunamaanisha ni wale ambao kutwa nzima wanazunguka kutafuta riziki, lakini kutokana na hali wanashindwa kufanikiwa kupata chochote. Hivyo kwa uwezo wa Allah tumeandaa futari yenu kwa ajili ya leo. Ningependa, jambo la kwanza, ningependa kupata idadi kamili ya watu ambao wamejikusanya kwa siku ya leo, ili kile chakula ambacho tumekiandaa kwa ajili yenu tupate kuwagaia wahusika. Chakula tulichokuja nacho ni tambi, viazi, mafuta pamoja na sukari. Natumai chakula hichi kinaweza kikasaidia kwa siku ya leo insha Allah. Pamoja na kwamba ni kidogo, tutawaomba kipokeeni kwa ajili ya Allah, nasi pia mtuombee dua insha Allah. Kwa hivyo insha Allah tunahitaji kupata idadi ni wangapi, alafu tuwagaie chakula hicho, kila mtu apate bahasha yake inshallah. Shukran. Naam. Shekhe, idadi ni watu wangapi?
37.
37 ambao ndani yao ni wajane na mayatima na wale ambao hali yao sio nzuri. Ehe.
Na kuna baadhi ya wazee kwamba hawawezi kuinuka.
Kuinuka.
Kwa hiyo kuna wawakilishi wao ambao wamewaleta hapa kuja kuwasimamia.
Okay.
Kwa hiyo tutakuwa nao pale inshallah.
Basi inshallah. Basi inshallah. Kwa hiyo kwa kuwa gari limebaki hapo na hapana njia hapa, tunaomba tuende tupate kwanza ndoo ya kuwabadilishia mafuta, maana vyombo vinakuwa vidogo kwetu sisi. Tuwabadilishie mafuta, mtagawana hapa, kila mtu atakuja na chombo chake kidogo, mnamwekea mafuta yake. Na tutawachia chakula chenu na nini. Tuende ukachukue bahasha 37 pamoja na sukari na mafuta kiasi kwa ajili ya hawa wahusika wa hapa inshallah. Twende hapa kwenye gari inshallah.
Mwenye heshima, tabia zake ni njema, alitoka kwa karima. Karibu sana Ramadhan,
اللهم اجعل صيامي صيام الصادقين، وقيامي فيه قيام القانتين، ونبهني فيه عن نومة الغافلين، واعف عني يا عافيا عن المجرمين. اللهم قربني فيه إلى مرضاتك، وجنبني فيه من سخطك ونقماتك، ووفقني فيه لقراءة
karibu sana Ramadhan.
Badilisha maisha ya watu hapana. Ni kidogo tulichojaliwa na Allah ndio tunakifanya hivi, na sio kwamba ni support ya mtu yeyote yule, bali ijtihada binafsi. Kwa hiyo mkipokee na mtufanyie dua inshallah.
Inshallah.
Shukran sana, Allah tuzidishieni khair.
Inshallah.
Amin. Pamoja kaka. Shukran.
وقيامي فيه قيام القانتين.
ونبهني فيه عن نومة الغافلين.